Kwa kule kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejifanyia mtoto. Kwa hiyo hii ni kauli ambayo ni kinyume ya ile kauli ambayo ni nzuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda. Kauli gani? Kauli ya kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika ahsan ametumia ile swigha ya af'al. Af'al bi maana bora zaidi, yani kitu kizuri zaidi. Mfano nikisema kwamba akbar, mkubwa zaidi, ajmal, mzuri zaidi.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu.
Ikhwani alkiram, ahbabi rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullahi ta'ala wa khairul hadith hadith Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharrul umur muhdathatuha wa kulla muhdathatin fid dini bid'ah wa kulla bid'atun dalala wa kulla dalalatun finnar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ambaye ameniumba mimi, Mungu ambaye amekuumba wewe na Mungu ambaye ameumba kila kitu, namtakia rehema na amani kiongozi wa umma huu Nabii Muhammad. Sallallahu wewe. Hii da'wa inanihitaji mimi. Hii da'wa sio kazi ya Athman ibn Abbas. Da'wa sio kazi ya Sheikh Salim Denda, sio kazi ya Sheikh Ibrahim, ni kazi ya sisi wote. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora ambao wametokana na watu. Mbona tumeitwa bora? Mbona tumeitwa kwamba yani we are the best of generation? Ni kwa sababu ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Hii ndio kitu ambacho inatufanya kwamba sisi tunakuwa ni umma ambao ni ulio bora. Lakini kipindi ambacho tutawacha kuamrisha mema, kipindi ambacho tutaacha kukatazana yale ambayo kwamba ni maovu, tukawa tunaangaliana katika maovu yetu, tutaingia katika laana kama vile walivyoingia Banu Israel ala lisani Daud wa Isa bin Maryam. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawakatazani katika yale maovu yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana unapoifanya hii kazi ya dawa, sio kazi ngumu. Nini? Manake kuna watu wengi najua hapo ambao wanatazama. Naulizwa, nikitaka kufanya dawa nitafanyaje? Nikitaka kufanya dawa nitaanzaje? Kuna shule ya kwenda dawa? Hapana, ile aya moja unayoijua ifikishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Anasema balighu ani walau aya, hata kama ni aya moja peke yake nifikishieni, hii inatosha. Hapo ndio inakuwa starting point. Kile ambacho umeona, kile ambacho unajua, kile ambacho unachokifahamu, hiyo ndiyo ambayo utaanza kwa kufundisha. Sio lazima ujue maaya nyingi, sio lazima ujue kitabu mzima ya Qur'ani, uhifadhi Qur'ani, hapana. Lakini kile kimoja kichache ambacho kwamba utajua, hiyo ndio ambayo unatanguliza katika kufundisha watu. Nikirudi katika kufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba waman ahsanul qawla, nani mwenye maneno mazuri zaidi? Nani mwenye kauli bora iliyo zaidi? Miman daa ila Allah, zaidi ya yule ambaye anaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miman ahsanul qawl, Mwenyezi Mungu katika ahsan ametumia ile swigha ya af'al. Af'al bi maana bora zaidi, yani kitu kizuri zaidi. Mfano nikisema kwamba akbar, mkubwa zaidi, ajmal, nzuri zaidi. Sasa Allah anauliza waman ahsanul qawl, nani mwenye maneno mazuri zaidi? Bi maana kuna kauli nyingi, unaweza ukaongea, pengine watu wakakutana kwa ajili ya kibiashara wakazungumza pamoja, ni maneno. Mkakutana kwa ajili ya mazungumzo ya kisiasa, ni maneno. Mkakutana kwa ajili ya kuzungumza mambo mawili matatu, kupiga mdomo, ni maneno. Lakini waman ahsanul qawl, Nani mwenye maneno yaliyo bora zaidi? Mimman daa ila Allah, zaidi ya yule ambaye anaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bi maana kwamba anayeita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kauli ambayo iliyo bora, kauli ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda. Kwa hiyo na sisi nayo tuwe katika wale ambao wanaita watu katika njia ya Mungu. Hii ni dawa. Unapata mtu anafanya yasiyofaa, unamuita katika njia ya Mwenyezi Mungu, ni dawa. Hii ndiyo dawa. Kinyume chake kuna kauli ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi, na ni kauli ambayo imeenea sana hasa kwa hawa mandugu zetu wa Kinaswara. Allah anasema waqalu ittakhadha arrahmanu walada, wanasema kwamba ittakhadha arrahmanu walada, mwingi wa rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejifanyia mtoto. Hii ni kauli mbaya. Allah anasemaje? Laqad ji'tum shay'an idda, mmeleta jambo ambalo linachukiza. Bimaana kwamba wakati kuita mtu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kauli iliyo bora, na kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejifanyia mtoto ndio kauli ambaye ni mbovu zaidi. Ndio Allah anasema waqalu ittakhadha arrahmanu walada, na wanasema mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Allah anasemaje? Laqad ji'tum shay'an idda, mmeleta jambo ambalo linachukiza. Takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqu al-ardhu, na ardhi naye vile vile ikakatika vipande vipande. Watanshaqu al-ardhu watakhiru aljibalu hada, na vile vile ile milima ikakatika katika na vile vile ikawachana, kwa kule kusema kwamba mwingi wa rehma amejifanyia mtoto. Na hii ni kauli ambayo wale ambao wanajiita manaswara wako nayo, ni kauli mbovu. Allah anasema kwamba zinakaribia mbingu kutatuka na ardhi kupasuka pasuka na majabali hivyo hivyo katika ikawa vipande vipande, kwa kule kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejifanyia mtoto. Kwa hiyo hii ni kauli ambayo ni kinyume ya ile kauli ambayo ni nzuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda. Kauli gani? Kauli ya kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama tunataka kauli nzuri ni kauli ya kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ukikaa nyumbani unaona watoto wako katika njia mbovu, waite katika njia ya Mwenyezi Mungu. Luqman al-Hakim alikuwa anaongoza mtoto wake katika njia sawa. Hiyo ni dawa, hiyo ni dawa. Mfano mzuri tunaiga kwa huyu Luqman al-Hakim, na wengi tu tunaona walikuwa wanaongoza watoto wao katika njia nzuri. Angalia Zakaria ambaye alikuwa anamlea Maryam, anakuja anapata Maryam kwamba ako na chakula haelewi inatoka wapi, anamwambia ya Maryam anna laki hadha, we Maryam hii umetoa wapi? Bimaana kwamba tusikue tunakaa tunaona kwamba watoto labda wanafanya mambo yasiyoeleweka tunanyamaza. Ukiona kitu usichokielewa ambaye haiendi vizuri, mwelekeze mwanao katika njia nzuri, mwelekeze ndugu yako katika njia nzuri, ni dada yako mwelekeze. Hii ndiyo kitu ambaye ni kizuri na ni katika kauli unapoitumia katika kumwelekeza mtu katika njia nzuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda sana. Lakini unaposema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtoto, ni katika kauli ambayo Allah anaichukia sana. Si Allah, hata na viumbe pia vinachukia sana kusema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto. Kwa hiyo yangu ni nasaha fupi tu kwamba tuwe walinganizi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni kauli ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda. Na vile vile tujiepushe na kauli mbovu, kauli ya kufru, kauli ya shirka, kauli ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.